Sawa. Iringa Town tumekutana na mwenyeji wa Iringa Town na amefanya ziara ya kwanza kabisa uzinduzi wa Mashine Tatu EP nyumbani. Na nyumbani tumeona mwitikio umekuwa ni mkubwa, umeambatana na baraka za kila mmoja mpaka mama mzazi. Binafsi kwa kile kilichofanyika, unaweza ukatuambia unajisikia namna gani na matokeo ni yapi ambayo pengine uliyawaza kabla lakini kimekuja kingine ambacho pengine hukutarajia?
Yes, kiukweli Iringa wananipenda, lakini kwa kilichotokea leo mimi mwenyewe sikutarajia kiukweli. Yes, kwa hiyo nilikuwa najua watu watakuja, lakini sikujua kama watakuja kwa wingi ule. Kwa hiyo wamejaa sana na wamenisupport sana, na labda kwa sababu EP ni ya kwao au sio, na nimeipa jina la sehemu yao, kwa hiyo walikuwa na kila sababu ya kunisupport na blessings zimetoka sehemu nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nashukuru sana yani kwa jinsi kwa love ambao wamenionyesha watu wa Iringa ya.
Hiyo ni love ya watu wa Iringa, lakini pia tumeona love ya washikaji zako, mtu kama Mambo Vokali, Kontawa, unajua Lody Music na wengine wengine ambao ulizungumza nao nyuma ya kamera, alafu leo wamefanya kikubwa mbele ya kamera na ushahidi umebaki kama kilichofanyika ni kikubwa. Kwa wewe unazungumza nini kama shukrani kwenda kwa washikaji wote ambao wamekusupport?
Ya bana, mimi kwanza nawashukuru sana, ujue nawashukuru sana wale wasanii wote ambao tumefika hapa leo. Kuna watu walituchukulia kama sisi ni wadogo, hatuwezi kufanya kitu chochote kikubwa, lakini nadhani tumeonyesha jinsi gani sisi tuna nguvu kwenye huu mziki na mziki wetu unasikilizwa sana sana sana. Kwa hiyo yani nashukuru sana kwa wasanii wote ambao wamejitoa kwa moyo mmoja kuja hapa. Ujue tunapambana na hatuna uwezo labda wa kuwalipia, yani wakafanya vitu vyao kwa kujinafasi na kwa jinsi wanavyotaka, lakini tunaumia yani kama tunasafiri wote tunaumia, tunateseka njiani na nini na nini, lakini yote lengo ni kwamba kupigania muziki na kunisupport mimi. Kwa hiyo nawashukuru sana wasanii wote ambao wamejitoa kufika hapa. Mimi sina cha kuwalipa zaidi ya kuendelea na mimi kuwasupport pale ambapo wanahitaji support yangu.
Walikusanyika ambacho wameona sio vyema kama wataondoka bila kushuhudia love kutoka kwa mama, aseme chochote kwa kile ambacho wamefanya juu yako, lakini pia support ya kutoka kwa wazazi wa mtaani mpaka mama mzazi umeionyesha pale juu ya jukwaa na furaha imekuwa ni kubwa sana. Tunataka tusikie neno kutoka kwako wewe kwenda kwa mama aliyekulea mtaa wa Mashine Tatu na mama aliyekuzaa mzazi uliyempandisha kwenye jukwaa kwa siku ya leo.
Yes, kwanza mamangu alionilea Mashine Tatu ameplay part kubwa sana kwa sababu kipindi mimi nishakuwa mkubwa sasa nilikuwa nashinda sana sasa ofisini. Kwa hata mamangu ambaye amenizaa nilikuwa sishindi naye sana. Kwa hiyo kama ni kubadilika kuwa muuni kule ndo nilikuwa na nafasi kubwa sana ya kubadilika na kufanya vitu vya ajabu, lakini nilistick kwenye tabia yangu na nilistick kuendelea kupigania kipaji changu mpaka hapa nilipofika. Lakini neno kwa mamangu mzazi, yeye amenilea mpaka nimefikia level ambayo naweza mimi sasa kuamua kuchagua baya au zuri. Kwa hiyo yeye alini control muda wote ambao nilikuwa chini yake mpaka sikufanikiwa, yani sikuenda kushoto yani. Kwa hiyo mpaka umri ambao nimefika mimi sasa, kama sasa hizi nikianza kuzingua, ina maana sasa sio makosa yake, ni mimi. Kwa hiyo amesha play part yake, amenilea vizuri. Na ndio maana ukitaja wasanii ambao wana nidhamu au sio, LONY huwezi kukosa kumtaja kwenye wasanii wenye nidhamu na upendo kwa wenzao. Yeah. Ndio maana unaona hata wasanii wenzangu wote haijawa swala gumu kuja kunisupport hata kwenye mazingira magumu vipi, kwa sababu wanajua mimi jinsi gani na love na wao na upendo yeah.
Sawa, tusikie neno kutoka kwa mama. Mama, kiukweli tumefurahi sana, lakini pia tumefurahishwa na kukesha kwako usiku kwenye kazi ya mwanao, lakini pia ukaona sio vyema uweze kupanda kwenye jukwaa kama alivyokukaribisha, utoe shukrani kwa wanao msupport LONY. Tunataka tusikie unayemtazama LONY kwenye malezi na LONY ambaye sasa hivi ameingia mtaani anaanza kuzikimbilia ndoto zake. Unajisikiaje na kwa kila ambacho amekifanya leo Iringa kwenye jukwaa, watu wote wamekusanyika kuja kushuhudia kipaji cha mwanao?
Yaani nimejisikia furaha, ni furaha kubwa sana. Sikuamini kuona kama watu watafika kama wale, sikuamini kabisa. Yaani nimefurahi sana.
Naam, tumezungumza na mama aliyemlea LONY kutoka mtaani, akawa anamsisitiza juu ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu. Na tunaamini kilichotokea pengine ni matokeo ya maombi na imani ya kujua anachokifanya sio kibaya na anashirikiana nao sio wabaya, ndio maana kinachotokea kama matokeo ni kitu kizuri. Kiimani LONY ulimlea vipi na unavyoona mienendo, amekaa kwenye mstari ulikomuelekeza?
Ndio, yuko vile vile jinsi nilivyomlea na huko anakoenda kuishi na watu wengine, naona yuko vile vile, alibadilika chochote.
Naam.
Natamani sana kufahamu ulikuwa unachukulia vipi muziki kabla na sasa hivi mwanao kaingia kwenye sanaa kabisa, kaingiza miguu yote na unaona matokeo ya kinachoonekana ni kitu ambacho kinaonekana kuwa na mwangaza mzuri, pengine anakwenda kwenye mafanikio. Uliuchukulia vipi muziki kabla na sasa hivi unamchukuliaje kwenye swala zima la sanaa?
Ndio mara ya kwanza nilikuwa najua tu anaimba tu, hawezi kufika popote. Ndio. Lakini naona saizi anaelekea sehemu nzuri. Mwenyewe nafurahi. Sikutegemea kabisa kama atafika huko. Ndio.
Natamani kusikia hisia ya pale alipokupigia simu, mama anakuja nyumbani na nina zawadi kwa ajili ya walionilea na wanaonisapoti kwenye muziki, nije kuzungumza nao kisanaa. Uliivuta hiyo ukaisikia ukaona itakuja kuwaje na matokeo yake yamekuwa kama hivi. Mwanzoni anakuambia ulijisikia vipi?
Nilifurahi, lakini tena nikawa nasema sijui watu watajaa, nikaa hata sielewi kama watu watajaa, lakini jinsi nilivyokuwa naona watu wanaposti mashine tatu ukipita wanamtaja nini, nikajua inaweza akafanikisha jambo lake. Jinsi nilivyokuwa naona watu wanasapoti mpaka ninakokaa, yani kila sehemu nikipita watu wananipigia simu, wananiuliza na wajibu.
Sawa, na kingine ambacho umekiona kimetokea sasa, unamfahamisha nini ama unamwambia nini kwamba sasa safari imeanza, ndoto zako ndo kama hivyo tunaona, nenda huko mbele, kapambane?
Yani ninachomshauri ni akazane, akazane pigana. Akazane tu.
Sawa, leo turudi kwako. Sasa matokeo ndo kama hivi, watu wameshapenda kila ambacho unakifanya. Nafikiri wakishaonesha upendo wanakupa deni kwamba tunataka zaidi na zaidi ya kile ambacho ulikifanya kabla. Tumesikia unaishukuru zaidi Dream Cash na washikaji wote ambao wanakusupport. Natamani kufahamu mtu asiyeelewa Dream Cash inafanya nini kikubwa zaidi kwa Loni mpaka kufika tunachokiona sasa hivi.
Dreamcash ni record label ambayo imenisign mimi. Yes, imenitoa mimi Iringa kwa sababu mimi nilianza kufanya mziki wangu hapa nikiwa kwenye studio moja inaitwa Red Reef, lakini ilikuwa ni studio ambayo inanipa nafasi ya kurekodi. So nikawa na rekodi, nauza mitumba mwenyewe, napambana na nini, najitahidi na shoot na nini, kuomba mpaka Dreamcash wakaniona. So mziki wangu mimi ndio ulinipeleka Dreamcash, na Dreamcash tulisaini mkataba na waliamua kunipambania ndoto zangu mpaka pale ambapo mimi natamani kufika. So na hichi ndo wanachokifanya sasa. Hii ni moja kati ya ndoto zangu ambazo wamezitimiza. Wametimiza ndoto yangu ya kutoa EP, na EP yangu inafanya vizuri, lakini pia wametimiza ndoto yangu ya kufanya homecoming nzuri, kuanzia sound au sio, stage na nini. Hivyo ni vitu pia watu vimewafanya watu waje, sababu watu hawawezi kuja kwenye stage mbaya, sound haisikiki. Yeah. Kwa hiyo Dreamcash wamejitahidi sana kupambania swala la kupata stage nzuri, kupata sound nzuri. Yes, na usafiri nini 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 nini, vitu ambavyo Dreamcash inanisaidia sana. Na ukiangalia show yetu sisi haina sponsor mkubwa ambaye anaweza akafanya maajabu yetu, ni Dreamcash tu ndio ambao wana play. So nawashukuru sana Dreamcash, na hii hatua ndo tunaanza, au sio? Tumeshapanga vitu vingi vikubwa na tunaamini huu ni kidogo tumedokoa sasa katika vile vingi ambavyo tumeanza kuvifanya. Yeah.
Sawa. Na tukizungumzia upendo kwenye new generation tunauona na kuna ushahidi kwa maana ya kwamba tumeona picha ambayo mlipiga wewe na Lodi. Yaani ni picha kama hata mliambiana tuvaeje. Sijui ilitokea tokea vipi, imetokea vile, lakini ni picha inayozungumza upendo kwamba pamoja kuwa wanafanya kitu cha aina moja lakini hawasigani sigani, hawakuna kupishana pishana. Natamani kufahamu siri ya nini, siri ya mnachokifanikisha kama upendo. Yaani nini mnafanya fanyaje mpaka mnajikuta mna familia ya pamoja, naweza mkakaa mkazungumza lugha moja ya kutamani kufanikiwa kwa pamoja.
Yeah, upendo sisi ni kitu ambacho tumekitanguliza mbele. Alafu kwa mfano Lodi, unajua Lodi Music, LONY Music. Na mimi nikatoka kwa LONY BWAY. Kwa hiyo mashabiki kwa taswira haraka haraka walikuwa wanaona kama watu hao hawawezi kuelewana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo watu walikuwa wanaanza kututengenezea sisi mazingira ya kutokuwa sawa, lakini sisi tumekataa hiyo na hatujaruhusu hiyo kwenye generation yetu. Kwanza yeye ananiita wa jina, yani kuonesha kwamba jinsi gani kalizika hata na jina langu, na nilipobadilisha jina aliniambia ungebaki kule kule unyade tu. Nikamwambia sijabadilisha kwa ajili yako. Ile jina la LONY BWAY mimi pia nilikuwa nalipenda muda mrefu, kwa hiyo nilikuwa natafuta sababu ya msingi ya kulipindukia. So sisi tuna believe sana in love na tunaona upendo jinsi gani ambavyo umetusaidia. Tulichokifanya leo kimeonyesha jinsi gani sisi upendo wetu unatusaidia. Na mimi peke yangu nisingeweza, lakini kutokana na wenzangu nimekuja nao na wao nyimbo zao zimeenda na wana mashabiki wao pia. Tumefanya kitu kikubwa kwa pamoja. Yeah.
Sasa nilikuwa napitia kwenye wimbo na Kukubali, nikaliona lile jukwaa ulilokuwa ukifanyia biashara kwenye ile video.
Kwa nini ulifikiri utumie sehemu ambayo uliwahi kufanyia biashara kwenye video ya wimbo wako Unakukubali?
Yes, kutokana na kitu ambacho nilikuwa nimekiimba na content ambayo nilikuwa naimba, nilikuwa naimba sina kitu na unajua wazi, mashine tatu nauza mtumba. So nikaona nipite na uhalisia, na ile video unavyoiona yale ndio yalikuwa maisha yangu ya muda ule, kila kitu yani unyama, yani kila kitu ndio kilikuwa vile vile. Pale ndio ilikuwa sehemu yangu ya kazi, na ule muda nilikuwa niko kazini, director amekuja tu akanishoot akaibaiba. Yani kile ulichokiona pale ndio alikuwa ni maisha yangu. Kwa ile video nilielezea maisha yangu ya nyuma, na ile nyimbo ndio maana unaona nyimbo inapendwa sana. Kama umesikia pale nilivyoanza kuiperform, mimi siimbi, wanaimba tu watu wenyewe. Yes, kwa hiyo nilikuwa nataka pia nionyeshe uhalisia wangu, na mimi siona kama muda kama huu ambavyo unazidi kupiga hatua, nikiangalia ile video nakumbuka okay, nimetoka hapa. So na deni kubwa sana la kuendelea mimi kupambana, kwa sababu wapo watu wengi ambao tayari wanaamini kupitia LONY, au sio? Kuna watu wengi sana ambao wanatamani kuwa kama LONY. Kwa hiyo mimi natakiwa nipambane, nipate mafanikio ili wale wanaotamani kuwa kama LONY wao wasije kulose ndoto zao, kwa sababu watu wanaacha vitu vyao. Yes, kama kuna watoto, sisemi kwamba waache shule au wafanye nini, lakini kuna watoto sasa itafika muda hadi hawatasoma. Kama sisi ambavyo tulikuwa tunatamani kuwa kama Diamond, tulikuwa tunaona hadi shule kama sio muhimu. Japokuwa mimi nawashauri ukisoma, ukimaliza, afu ukija kufanya mziki inakusaidia zaidi. Yeah, inakusaidia zaidi. Kwa hiyo ni unyama sana, kwa hiyo yeah.
Meda ameperform ngoma yake ya Mama kwa mara ya kwanza na akaeleza kwamba ameirekodi miaka 6 nyuma, lakini leo ameiperform kwa heshima ya wewe kumleta mama kwenye show yako kubwa nyumbani kuja kuzungumza na waliokusupport kutoka Mashine Tatu mpaka Mashine Tatu EP. Kwako wewe unaichukuliaje kwamba ameamua kuidedicate ngoma yake kwenye tukio lako wewe?
Kwanza kabisa ile nyimbo Meda anajua kama mimi naipenda sana. Yaani katika nyimbo za Meda ananiambiaga bro, toa hii nyimbo, toa hii nyimbo. Ni ile nyimbo ambayo naipenda sana. Kwa hiyo mimi pia kuniambia kiukweli, na playlist yake, playlist za wasanii wote, mimi ndo nilikuwa nazikusanya nampelekea DJ. Kwenye playlist yake ile nyimbo sikuiona. Haikuwepo. Kwa hiyo sijajua ilikuwaje kuwaje akapinduka vipi. Nikashangaa tu anaiperform ile nyimbo pale. Kwa hiyo alinifurahisha kwa sababu ni nyimbo ambayo mimi kwanza naipenda. Lakini pia ilikuwa ni unyama ku appreciate kwanza kina mama wote, kwa sababu ndio wametuzaa na wamesababisha mpaka tumefika hapa.
Sawa. Show imeanza ukiwa na cheni
Taratibu wangu kabisa, lakini kwa Iringa nilikuwa naona wale jinsi watu ambao kuna watu wanalia pale, au sio, wanalia. Kwa hiyo nikaona tu yule hata nikimwachia hii bracelet yangu hii akiichukua akienda nayo nyumbani kwake akiiangalia tu hivi atakuwa anamkumbuka LONY. Yes, kwa hiyo itakuwa nazidi kuacha alama kwa watu wa Iringa kwa sababu wananipenda sana, na nazidi kuonesha kwamba jamani, mimi hamna kitu chochote kinaweza kawa cha thamani kwangu zaidi yenu nyinyi. Yeah, sasa nilishindwa tu kubaki mtupu, lakini ningeweza kuacha kila kitu. Yeah.
Sawa, na utatuambia pengine baada ya hiki ambacho kinafanyika sasa hivi ni kipi kitakuwa hatua inayofuata kwenye kuendeleza mapokezi ya hiki, kwa sababu kimepokelewa kwa ukubwa, inabidi tuone pengine unafanya hatua ya kitu kingine, either tour iendelee ama uachie project nyingine.
Yes, kuhusu kuachia project nyingine labda ni video za EP, na kuhusu tour kiukweli tuliplani tufanye tour sehemu nyingi tofauti tofauti. Na tulikuwa tunavizia mapokezi ambayo tutapata kwenye tour yetu ya kwanza yatatupa moyo sisi wa kuendelea au kuona tudili tu na video zetu. Kwa hiyo kwa jinsi Iringa ambavyo wametupokea, na ahidi tutaendelea kufanya hii tour. Tutaendelea kuifanya hii tour. Kwa hiyo watu saizi wasubirie video, lakini waendelee kusubiri, tutatangaza sehemu gani pia tunaenda kwa ajili ya Mashine Tatu EP. Na crew yangu kama unavyoiona ni hii, sisi wazee wa kufanya mapinduzi. Yeah.
Wanasema na akili zako wewe ni mtu mzima, wanapokujaribu ni kama wanakupima hivi kwenye mahusiano. Ni moja ya ngoma ambayo mitandaoni hasa TikTok imepokelewa vikubwa sana, yani vingi vinafanyika kuonyesha kwamba tumeipenda kazi. Na unapoanza kuzungumzia kuachia video, walio wengi wanaanza kujibana kwenye hiyo kona kwamba tunasubiria video ya hii ngoma. Utaanza na hiyo?
Kuhusu kutoa sasa video, nataka nijaribu ni wa surprise mashabiki. Sasa nikishaambia nitatoa hiyo, kuna yule ambaye anaipenda nishaiona anabaki hivi. Basi mimi inabidi nisubiri muda mrefu. Kwa hiyo video ambayo nitakuwa nasitoa nitakuwa nafanya surprise. Yes. Ile ni nyimbo ambayo imetrend sana TikTok, lakini mtaani kwa mfano huku Iringa nishayaona inapendwa sana. Kila watu wanapenda nyimbo zao tofauti tofauti. Talimbeta pale nimeipiga pia, nimeona mwitikio wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo video ni surprise, nitawa surprise kikweli. Yeah.
Sawa.
Cha mwisho kwenda kwa mashabiki ambao wameonyesha love kutoka huku na wengine wanaoonyesha love kupitia njia zingine ambazo pengine hawapati nafasi ya kukufikia moja kwa moja kama ambavyo watu wamefurahia hapa Iringa.
Ya bana Iringa, nakumbuka mara ya mwisho mimi kuperform hapa Iringa, mlinionyesha vibe kubwa sana na ndo hapo likatokea jina langu la LONY BWAY siku hiyo, kwa sababu Whozu ndo alinibless hilo jina, alinipandisha tena stejini akanibless hilo jina la LONY BWAY. Kwa hiyo kwa siku ile walinipa deni kubwa sana la mimi kufanya vizuri, nirudi kuonesha jinsi gani nilichokipata ndo hichi, tuendelee kucelebrate. Kwa hiyo leo pia wamenipa deni lingine. Kwa hiyo ninavyorudi hapa Iringa, aidha ni kuna stadium yetu inaitwa Samora au hata kama ni pale pale, lakini tutafanya kwa kuonesha jinsi gani jamani mlivyotupokea sisi tunasema asante na tuna kikubwa zaidi tunaendelea kuwapa kama hicho. Yeah.
Sawa, kwa hiyo tusubiri video.
Yeah, subiri video.
Shukrani sana kwa muda.
Asante sana.
Mama, kwenda kwa mashabiki ambao wanampenda mwanao, wanasupport mziki wake, lakini pia wanasupport wakiamini ni umebariki na kinachokwenda kufanyika kitawaamsha wengine usingizini kuzikimbilia ndoto zao. Tuzungumze na hawa ambao wanaendelea kumsupport LONY BWAY. Tuwaambie kwamba jamani, mwanangu ameshakuja, nimemruhusu, nyie fanyeni mnachojua, mhakikishe pia naye anafikia ndoto zake na anawaamsha wengine usingizini kukimbilia ndoto zao. Zungumza nao kwa sababu hawa wanataka huyu, anamaanisha kwamba huyu umeshamruhusu afanye muziki. Kwa hiyo tunatamani tusikie kutoka kwako, unawaambia nini mashabiki waendelee kufanya nini kwa mwanao?
Na waendelee kumsupport. Na waendelee tu kumsupport, aendelee kufanya kazi nzuri.
Na kwa wazazi wengine ambao wanakuwa wazito kidogo kuwaruhusu watoto wao kufanya muziki.
Yaani wajifunze hapa kutoka kwa Loni. Kusema mtoto akiwa na kipaji wasapoti. Wamsapoti mtoto anachokipenda. Ndio.
Shukrani sana mama. Hii hapa ni TZ Trends, tuko Iringa na tumezungumza na LONY BWAY na ameeleza kila kitu ambacho anaamini ndio upendo wake kutoka kwake kwenda kwa mashabiki. Shukrani sana. We out here.